Shalom, shalom mwana wa Mungu, nikusalimu katika jina la Yesu. Imani yangu uko mzima wa afya kabisa. Na furaha kubwa sana kuwapo siku hii ya leo na wewe kutenga muda wako kusikia kile ambacho Mungu anatamani aseme na sisi. Imani yangu liko kusudi kubwa kwa siku hii ya leo ambalo tena Mungu ametukutanisha mimi na wewe ili kuweza kupokea ule ujumbe ambao Bwana anatamani kuendelea kutujenga. Na tunaendelea na masomo yetu ya Inuka, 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 na leo ikiwa ni episode ya 4, na tutaendelea kutoka pale tulipoishia. Na ukumbuke kwamba katika episode zilizopita tulikuwa tumejifunza mambo makuu mawili yanayosababisha sana watu wasiweze kuinuka na kuendea lile kusudi ambalo Mungu amewaitia. Tukawa tumeziangalia zile hofu mbili. Kwa kama haukuweza kufuatilia, unaweza ukashuka chini kwenye hizo video za chini, utajifunza kuhusu hofu. Lakini leo nataka sasa tukazie hapo hapo, tuangalie, je, mtu anaposhindwa kulitumikia kusudi la Mungu na mtu anapopishana na sauti ya Mungu katika kuifanya kazi ambayo Mungu anataka ifanye, je, mtu huyo nini kinamtokea? Na je, anakuwa salama au ana uwezo wa kufanikiwa kwa namna nyingine? Au kuna namna ambavyo Mungu anajionyesha kwa sababu ya neema? Au kuna namna nyingine Mungu anaweka alternative? Nataka tujue hapo. Inapotokea haujalifanya shauri la Kristo, inapotokea haujatembea sawasawa na kusudi la Mungu, nini kinatokea basi? Nini kinatokea? Na kwa nini hofu ndio adui mkubwa wa watu kuinuka kuanza kutembea kwenye makusudi ambayo Mungu amewapatia? Natamani tuangalie hayo mambo leo kwa undani, nikiwa na imani itakusaidia sana kuendelea kusimama kwenye lile kusudi ambalo Mungu ametupatia. Unajua mbinu ya adui ni nini? Mbinu ya adui ni kubwa na ya hatari sana kwenye maisha ya watu. Na chanzo cha hofu kwenye maisha yetu ni adui, sio Mungu. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 7. Utashangaa kitu cha ajabu hapa. Neno la Mungu linasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na ya moyo wa kiasi. Sasa kama Mungu hakutupa roho ya uoga, unaposikia hofu inatoka wapi? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunamwona Mungu mwenyewe anaitoa hofu kama adhabu. Anasema Bwana kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana atakuletea laana na mashaka, atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono kuyafanya. Sasa ukiangalia muktadha wa mstari huu ambao ni mmoja A, utashangaa kitu cha ajabu sana, namna ambavyo Mungu anaiangalia hofu na anaitumia kama adhabu ya kumpa mtu ambaye hakuweza kusimama kwenye kusudi la Bwana. Hofu haiwezi kukufanya wewe ukafanya kusudi la Mungu au ukampendeza Mungu. Na Mungu anavyoitazama hofu, anaitazama kama dhambi. Halo, Mungu anavyoitazama hofu, anaitazama kama dhambi. Kwa kama kuna dhambi ambazo unatamani kuziacha, basi hofu na yenyewe ni miongoni mwa dhambi, na yenyewe unatakiwa kuiacha, kwa sababu unapoifanya hofu ikae ndani yako, unapoiruhusu hofu ya kuchukua hatua inaendelea kukaa ndani yako, kumbuka utashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu sawasawa. Na utakaposhindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu sawasawa, usifikiri utabaki salama. Ndio maana katika masomo tuliyopita tunamuona Mordekai anamwambia Esther, kama usiposimama kwenye zamu yako leo, Mungu atatuinulia mtu mwingine wa kutusaidia, lakini wewe usifikiri utabaki salama na nyumba yako. Kwa nini? Mungu anajua. Mordekai aliijua siri ya Mungu pale mtu anaposhindwa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Sasa kama hautabaki salama mbele za Mungu, maana yake kuna hatari hata ya kuiona mbingu kama utashindwa kutimiza kusudi la Mungu. Na kuombea mtoto wa Mungu usikae kwenye hiyo position. Kuanzia saa hii uamke, umwambie Mungu ni rehemu. Kama kuna agizo alikupa na ukalikataa na ukaenda kwenye njia nyingine, mwambie Mungu ni rehemu, kwa sababu unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida, lakini hapana, sio jambo la kawaida. Nataka tusome wote kwenye kiko kitabu cha Ufunuo na tutasoma ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: bali waoga bali waoga, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto, lile ziwa liwakalo moto, lile ziwa. Sikiliza nikwambie, uoga Mungu anaiangalia kama dhambi nyingine. Uoga Mungu anaangalia kama dhambi ya uzinzi, kama dhambi ya uongo, kama dhambi nyingine zinazoweza kukupeleka motoni. Sasa ninaweza nikafundisha nikasema hofu ina uwezo wa kukunyima kuingia katika kusudi la Mungu au kulifanya kusudi la Mungu, ukafikiri tu unaishia hapo. Hapana, hofu ni dhambi kama dhambi nyingine, na kadiri unavyoendekeza kuwa na hofu ndani yako, Mungu anaposema na wewe, nenda kafungue biashara, nenda kafanye jambo fulani, nenda kafungue kanisa, nenda kaifanye kazi ya Mungu, nenda kahubiri, nenda kafundishe, unaweka hofu ndani yako, unashindwa kulifanya ile kusudi la Mungu. Ile ni tendo la kufanya dhambi kama dhambi nyingine zinavyofanyika. Na ukumbuke ya kwamba kama hautatubu na kurudi kwenye nafasi, basi mahali pako ni jehanamu. Sio mimi, ni neno la Mungu linasema kwenye hiki kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 kwa ule mstari wa 8. Sasa nini basi kifanyike? Ni lazima upambane na usimame kwenye nafasi kuhakikisha unapigana na hofu. Unapigana na hofu. Kitu ambacho watu wengi huwa hawakielewi. Na leo nataka wewe mtoto wa Mungu ukielewe na ukishike sana ili kikusaidie kutembea kwenye kusudi la Mungu sawa sawa. Siku zote Mungu anapozungumza na wewe huwa hazungumzi kwa sauti ya ukali, huwa hazungumzi kwa sauti ya kufoka, huwa hazungumzi kwa sauti ya kukushika shati na kukusukuma. Huwa anazungumza kwa sauti ya upole sana. Lakini pamoja na kwamba anazungumza kwa sauti ya upole, ndani yake ile sauti imejaa mamlaka na amri na utisho, kwamba jambo analotaka ulifanye sio ombi, ni amri. Sio ombi, ni amri. Na ukitaka kuamini hivyo, Yona aliambiwa na Mungu, nenda ukapige kelele kwenye mji wa Ninawi, maana dhambi zake zimekuwa kubwa. Ukisoma hiyo Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Yona akaipokea ile kauli ya Mungu kimasiala, kwa sababu Mungu alizungumza kiupole. Na Yona kwa akili zake alifikiri kwamba Mungu amempa option, aidha aende au asiende. Lakini neno la Mungu linapokuja kwako, nenda kafanye jambo fulani, mpendwa, hata kama limekuja kwa upole, ile ni amri, sio ombi. Ndicho kitu ambacho nataka ukijue, na usipotekeleza kuna hatari ya wewe kutokutembea katika lile kusudi la Mungu. Kuna hatari wewe kutoka kwenye nafasi ya warithi wa ufalme wa Mungu. Yona anaondoka na kukimbilia Tarshishi ikiwa Mungu amemwambia aende Ninawi akahubiri Injili. Kwa neno lile lile la upole, Yona anajikuta yupo kwenye mdomo wa samaki. Inamgharimu kukaa kwenye tumbo la samaki siku 3. Kitu ambacho alitakiwa anyanyuke na kwenda Ninawi kuhubiri, inamgharimu.
Kwa hiyo Mungu anapoamua misheni yake na kukupa wewe, inakuwa ni very serious, inakuwa haina masiara na haina negotiation wala majadiliano. Ni swala la wewe kunyanyuka na kwenda kufanya. Kwa sababu kumbuka, anapokuwa amekuambia tayari ameingia gharama ya kukutengenezea mazingira, tayari ameingia gharama ya kukuandalia malaika wa kukusaidia, tayari amewainua watu watakao kushika mkono, tayari ameandaa kundi la watu watakao kusaidia, na anajua kabisa kwako wewe una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kulifanya hilo jambo kwa 100%. Lakini kwa sababu adui yupo kazini, anakujazia hofu, anakujazia mashaka, anakujazia hofu, anakujazia mashaka. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia tulijifunza jana, Yeremia alipopewa kazi akaambiwa, nenda, kazi yako wewe ni kwenda, kazi yako wewe ni kwenda. Swala la kuzungumza wewe hauna ni kweli cha kuongea, ila mimi ninacho. Wewe kazi yako ni kunyanyuka. Unapofika pale wauone mwili wako na bodi lako likipanua mdomo, lakini maneno yatakayotoka sio ya kwako mpendwa, ni ya kwangu. Haleluya. Sikiliza, kama kuna jambo Mungu ameshazungumza na wewe, usicheleweshe, kwa sababu kadri unavyolichelewesha kuna mambo mengi unayakosa. Mungu anapokupa mission haiambatani tu na kulitimiza kusudi lake. Linaambatana na baraka zako, linaambatana na urithi wako, linaambatana na ubadaye wako, linaambatana na salama ya uzao wako, linaambatana na kukimbia na kuikwepa mitego ya adui, linaambatana na package ambazo wewe ulikuwa una struggle, unafunga na kuomba na kupiga magoti kila siku uzipate. Kama unatamani kuziona baraka za Mungu, kama unatamani kuona matokeo na kumuona Mungu anavyojua kushangaza watu, wewe simama kwenye makusudi ya Mungu. Haleluya. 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 Simama kwenye kusudi la Mungu. Usianze kujiuliza uliza. Mungu anapokupa agizo usitafute mtu pembeni wa kukushauri. Sikiliza, sikiliza. Mungu anapozungumza na kuhakiki kwamba hapa Mungu amesema na mimi, acha kutafuta washauri, acha kutafuta watu watakushauri kwa namna ya hekima za kidunia. Kumbuka, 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 hilo ni agizo la Mungu na namna ya kulitenda yeye ndiye anayejua. Watu watakuambia wewe bado hujasoma Bible school, nenda akasome Bible school. Sawa, sio mbaya, ni nzuri, lakini je, Mungu ameiruhusu hiyo? Mwambie Mungu akupe maelekezo. Usikae na Mungu kama Mungu aliye mbali. Mungu wetu yupo karibu sana. Natambua ya kwamba Mungu anaishi ndani yetu. Mungu anaishi ndani yetu. Yupo karibu kuliko fahamu zetu. Yupo karibu kuliko mawazo yetu. Yupo karibu kuliko watu wanaotuzunguka. Yupo karibu kuliko fikra zetu, kuliko tunavyofikiri. Sasa kama yupo karibu, unashindwaje kukaa chini na kumwambia Baba, umenipa agizo, hebu niambie nianzie wapi? Hebu nianzie niende kulia au kushoto? Hebu niambie nifanye nini? Mungu anakupa cha kufanya. Sikiliza, Mungu amekupa hili neno. Roho Mtakatifu ameachilia huu ujumbe. Anatamani usimame kwenye kusudi. Anatamani uinuke. Anatamani uinuke. Anatamani uinuke. Anatamani uinuke. Acha kuketi ulipokaa. Inuka sasa, nenda kaifanye kazi ya Mungu. Nenda kafanye kazi ya Mungu. Huwa naupenda wimbo huu. Baba yangu Bishop Titus huwa anapenda kuimba. Ngoja tuimbe kidogo. Tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi ya kufanana na Yesu. Tufanye kazi tulioitiwa na Bwana Yesu.
Tufanye kazi ya kufanana na Yesu. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni akusaidie kutembea katika kusudi ambalo Bwana amekupatia. Maana yuko nguvu, ipo neema ya ajabu utakapotembea katika hilo kusudi. Nimalizie na kusema kwamba hebu muombe Mungu, muombe Mungu. Tafuta muda wa faragha, kaa chini, mwambie Mungu kama unafahamu kabisa kuna sauti uliisikia na hukufanya sawasawa na kusudi la Mungu, mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu ni rehemu. Yeye ni mwingi wa rehema, huwa rehemu maelfu kwa maelfu. Mwambie Mungu akurehemu. Anza kutembea kwenye nafasi ambayo Bwana amekupatia. Usiogope watu watakutazamaje. Inuka kwenye zamu yako, anza kulitimiza kusudi la Mungu. Unaweza kufumba macho hapo ulipo nikakuombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametenga muda kusikia neno hili. Baba, ninakusihi kwa neema yako Mungu, simama pamoja naye, muimarishe, mtendee kwa ukarimu, msaidie kutembea kwenye kusudi lako. Kila vikwazo vinavyoinuka, kila hofu na mashaka zinazoinuka kinyume na kusudi la Bwana, ili kuwaondoa watoto wako katika urithi wao, katika amani yao, katika furaha yao, Bwana ninavipinga. Msaidie mtoto wako huyu ambaye amepata muda wa kusikia ujumbe huu. Bwana, ukamsimamishe na kumpeleka kwenye kusudi na wito ambao Mungu umempatia, katika jina la Yesu Kristo netu Mungu aliye hai. Neema yako Bwana iende nasi asubuhi ya leo. Bwana, tunatamka baraka juu ya taifa letu la Tanzania. Mungu kabariki viongozi, ukambariki rais, bariki waziri mkuu, bariki wabunge, bariki mawaziri, bariki kila kiongozi ambaye umempeleka kwenye zamu, serikali za mitaa, madiwani, na kila ambaye umewapeleka wakuu wa mikoa, na kila ambaye umempeleka kwenye idara kusimamia kusudi lako. E Bwana, simama kwa ajili ya taifa la Tanzania, simama na wasafiri, simama na wagonjwa mahospitalini. Neema yako Bwana ikawaguse, mkono wako ulio hodari ukawaponye, ukawainue waliodhoofika miili yao, ukawatendee kwa ukarimu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana asubuhi ya leo ikabariki wanaokwenda maofisini, wakaone baraka, wakaone kujazwa, wakaone maongezeko kila watakachokifanya Bwana, wakaone maongezeko na faida katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya saa hii. Ninalibariki jina lako na kukutukuza. Amen. Basi nikushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Morning Power. Imani yangu nabarikiwa sana. Usiache kufuatilia kila wakati. Imani yangu vitakujenga na kukuimarisha na kumuona Mungu akikutendea kwa ukarimu. Mimi niliyekuwa na kufundisha ni Mwalimu Best Mwingira. Nikushukuru kuendelea kuwa pamoja nami. Ukisikia kushare na watu, share nao ujumbe huu wa baraka. Imani yangu kwamba nao watajengwa na kuimarika katika lile kusudi ambalo Mungu ametupatia. Shalom, shalom, be blessed.